Al-ikhlas. Tuangalieni yale mema tunayoyafanya, tuwafanya kwa ajili ya Mungu kweli? Tuwafanya kwa ajili ya Mungu kweli? Mimi natoa, je, natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama natoa kuonesha watu, kupiga mapicha na nini? Uona kazi iendelee. Pesa si zako, ni za serikali. Watufanyia ni kazi yako, yani kutupiga picha, yani kutangazia. Wapeleka vitu msikitini pahala, tupiga na mapicha, tuwaonesha, kisha mtu akwambie lakini nimepewa kazi nifanye. Mwenyewe ataka kuona kama mtu ya kuamini akuamini. We mtu ampatia kitu, shekhe niganyizie, kisha mwambia nipige picha, muulize kwanza, huniamini? Ikhlas tufanye kwa ajili ya Mungu. Sisi amali zetu hatufanyi kwa ajili ya Mungu, ndio maana hazidumu. Ramadhani kimalizika, wenye kupeana hawako tena. Ramadhani ishakuisha, msimu wa kutoa ushakuisha, tungoje tena next season, kama mpira next season. Lakini ndio hali zetu, next season. Sunna za tarawehe zikiisha, hakuna sunna zingine. Tukimaliza Ramadhani hakuna sunna kusali kablia baadhi ya next season, tungoje tena tarawehe. Kwa hivyo la kwanza ikhlas, la pili tudumuni na amali zetu, tuwe ni wenye kuendelea, tusikomeke. Mimi nishatoa siku moja ndo basi, kama unacho kuendelea endelea. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama, Sinati Aisha aliulizwa Mtume alikuwa vipi? Akasema Mtume alikuwa yeye ni mwenye kuendelea na amali, ibada yoyote katika kuswali, katika kutoa sadaka huendelea. La ikraha fi din, kama huna wewe ile yako haina wasiwasi. Alhasil, tusichoke, tuendelee nayo. Sasa haya mambo mawili, balil insanu ala nafsi basira, haya mambo mawili ndio hufanya tusione athari yoyote na matunda tuioni ya kufanya mambo mema.